Kuwapongeza wewe binafsi Dr. Chuachua kwa kazi nzuri ambayo unaifanya hapa, unamwakilisha Mheshimiwa Rais, lakini umekuwa kiongozi wa wenzangu hawa. Kumekuwa na mahusiano makubwa na mazuri kati ya chama na serikali katika wilaya hii. Niwapongeze na kuwashukuru sana wote kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuwahudumia Watanzania. Mahusiano yetu na nyie yanatokana na ilani ya chama chetu ya mwaka 2025. Tunafahamu wote hakuna ubishi, nchi yetu inaongozwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kila inapofika kipindi cha uchaguzi, kila chama kinaenda mbele ya wananchi ili kwa kweli kuomba ridhaa, na hakuna ubishi. Sisi wa CCM tunamshukuru Mungu kwamba kwa muda wote toka mfumo uanze mwaka 92 na uchaguzi mkuu ukaanza 95, tumekuwa tukienda mbele ya wananchi na ilani yetu, basi wananchi wanatupa ridhaa. Nataka nizungumzie juu ya taaluma na nafasi, kwamba ni wangapi wana taaluma kama ya kwako, ni wangapi wana elimu kama ya kwako, lakini hawana nafasi uliokuwa nayo. Kwa hiyo hii ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimekuwa na imani kubwa nanyi, kwa sababu wako wengi wenye taaluma kama zenu, lakini hawana nafasi ambazo mnazo. Na ndiyo maana nimetangulia kuwapongeza na kuwashukuru kwamba mmelitambua hilo, na mmelitambua hilo kwa sababu mnajua uwepo wa CCM ndio uwepo wenu, kwa sababu wako wengi wenye taaluma kama zenu, wako wengi wenye nafasi kama zenu, lakini hawana nafasi mlizokuwa nazo. Na kwa kuzingatia hilo, mnajua kwamba kama jukumu la chama cha siasa duniani kote ni kuhangaika na shida za watu, basi ni lazima na nyie muhakikishe kwamba sisi wanasiasa ambao tukienda kushindana na wenzetu, tukiaminiwa na wananchi, tunawatafuta nyie wenzetu wa taaluma ili muweze kutusaidia. Nirudie tena, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwapongeze sana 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 sana, niwapongeze sana kwa kweli kwa kazi nzuri toka tumeenda kwa wananchi mwaka 2020 na nyie mkapata hizo nafasi mlizonazo kutokana na taaluma zenu. Kwa kweli ni imani kubwa sana mliopewa na chama chetu ambacho na nyie lazima mseme ni chama chenu. Ni kubwa sana CCM imewapa. Niwaombeni sana, chapeni kazi kwa weledi na maarifa, mkijua kwamba CCM baada ya miaka 5 ni lazima iende tena itoe hesabu. Chapeni kazi kwa weledi, kwa maarifa makubwa, mkijua kwamba CCM iko kwenye kipimo cha umri wa miaka 5, tukienda tena mbele ya wananchi watatupima. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo lingine ambalo nataka niwaombeni sana wakuu wa idara, lakini na yoyote mwenye nafasi ambaye ana wadogo zake chini anawaongoza, ni vizuri sana tukawaongoza kwa upendo. Mdogo wako yoyote wa chini akishaona kwamba unamthamini, unatambua umuhimu wake katika nafasi, na kiongozi yoyote ambaye na hekima anatambua kwamba mafanikio yake yanaletwa na wale wasaidizi wake. Kwa hiyo nasema haya kwa sababu tumepata uzoefu wa kutosha katika uongozi, kumekuwa na migogoro mingi katika maeneo mengi, na hili nataka tu niwaombe, mara nyingine katika kutekeleza kazi zenu mnakutana na sisi wanasiasa. Sasa mkikutana na sisi wanasiasa, niwaombeni sana. Wengine inaweza kuwa hatufati utaratibu kwa sababu hatujui, lakini nataka niwakumbushe kuna zile R4 za mama. Kuna ile inayosema juu ya ustahimilifu, kuna maridhiano, mabadiliko, ustahimilifu na kujenga. Tena anasema kujenga upya. Sasa mkienda na falsafa hizi za Mheshimiwa Samia katika maeneo yenu, hii maridhiano sio kwamba inawagusa tu wapinzani, hata sisi kwenye chama chetu hapa tunapoenda kwenye mchakato wa ndani, tukishindana kutafuta mtu ambaye ataenda kusimama kwa niaba ya chama, kunakuwa na makundi mengi. Kwa hiyo lazima kuwe na maridhiano baada ya hapo.
Tuwekane vizuri ili mambo yaweze. Mkurugenzi wenu, mkuu wa wilaya wenu ni watu wasikivu. Mna imani tu kwamba kama kuna jambo la kumshauri, lakini kufata utaratibu. Na hawa mimi nawafahamu vizuri kwa muda huu niliokaa. Hawa si watu wagumu kufikika, ni rahisi tu kufikika. Na sisi kuna mambo mawili ambayo katika uongozi tunasema kuna utaratibu, kuna mahusiano. Sasa saa nyingine tuking'ang'ania tu ule utaratibu, matokeo chanya yatachukua muda sana, kwa sababu liko jambo ambalo lilipaswa alifanye mkuu wa wilaya, lakini mkurugenzi akalifanya kwa sababu ya mahusiano yao. Lakini kama hawana mahusiano, mkurugenzi atasema hili ni la mkuu wa wilaya. Vivyo hivyo kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, lakini hivyo hivyo hata kwa nyie wakuu wa idara. Kama lengo letu tunasema ni moja, basi ni lazima tushauriane, ni lazima tushirikiane.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, kwanza tunakushukuru sana kwa kuona ipo haja ya kuongea na watumishi wa wilaya Kaliua, lakini pia tunakupongeza kwa kazi kubwa unayofanya. Nafahamu upo Kaliua kwa siku 4 sasa utakazokaa jumla yake, na unaendelea kuchapa kazi katika maeneo yetu. Tunataka tukuhakikishie kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano na kusikiliza na kutekeleza maelekezo yote ambayo chama mtakuwa mnayatoa kwetu. Watumishi hawa wanaouelewa wa kutosha kwamba wapo hapa kwa sababu kipo chama kilichoomba kura kwa wananchi na wananchi wakakipa ridhaa ya kukichagua, na hivyo basi wanao wajibu wa kuhakikisha kwamba wanatekeleza matakwa na mahitaji ya chama hicho na sio chama kingine, ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo watumishi wanauelewa huo. Nikutoe wasiwasi kuhusiana na utendaji kazi wa watumishi hawa pamoja na ushirikiano mkubwa uliopo kati ya Chama cha Mapinduzi na serikali. Tunafanya kazi kama ndugu kwa kutegemeana, huku tukijua lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba tunawatumikia wananchi wa wilaya ya Kaliua. Najua unapata fursa ya kuzungumza na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya, wao wanaweza kuwa mashuhuda wa namna ambavyo tunashirikiana katika kutekeleza majukumu yetu kama timu.